Kwamba usipotii sheria yake umefanya dhambi, na ikiwa umefanya dhambi mshahara wake ni nini?
Mauti.
Very good. Kwa hivyo elewa namna hiyo, na ndio sababu nataka ujue hukumu yake. So chochote ambao tunatenda kinyume na neno la Bwana ni jambo linaitwa dhambi. So inapokuwa ni dhambi, mshahara wake ni mauti. Mungu wetu atubariki. Namba 166, 166. Furaha kwa ulimwengu, Bwana atakuja. Kila moyo mpoke, kila moyo mpoke, viumbe imbeni, viumbe imbeni, viumbe vyote imbeni. Okay, twende 166. Furaha. Baba yetu na Mungu wetu uishiye mahali pa juu, tuacha miguuni pako tena, tushukuru kwa kuwa pamoja nasi tangu tulipokutanika hapa mpaka sasa hivi. Asante Baba yetu na Mungu wetu kwa wema wako ambao tunaenda kuona, jina lako litukuzwe. Asante kwa maana umetupatia nafasi nyingine ya kuwa miguuni pako, jina lako litukuzwe. Asante kwa neno lako ambalo umeweza kunena nasi, jina lako litukuzwe. Baba yetu na Mungu wetu, tunaomba kwamba neno ambalo unaweza kunena nasi tupate nafasi katika mioyo yetu, tupate kuandaa kwa sababu ya kurudi kwako mara ya pili, na jina lako lipate sifa milele. Baba yetu na Mungu wetu, tunapofungukana kwa minajili ya mankuli ya jioni, tunaomba kwamba upate kuwa na kila mmoja wetu, na zaidi ya hii chakula ambacho kimeandaliwa kwa sababu yetu, ukibariki tunapokutumia. Na zaidi ya hiyo ndugu na dada, maana chochote kwa mezani, wajalie sote tuweze kufurahia uumbaji wako na jina lako lipate sifa milele. Vyakula vingine ambavyo vitakaosalia Baba yetu kwa minajili ya kutumia wakati wa alasiri na mchana, tunaomba kwamba upate kuvitunza ili wakati ambao utakavyovitumia vipate kuwa viko katika hali nzuri, ili kwamba watoto wako wapate kufurahia sabato yako. Jina lako litukuzwe sasa milele, tusamehe na makosa ambayo tumetenda kwa mapenzi yako, ili tuweze kubariki machoni pako. Ni ombi letu katika jina lako Yesu tunaomba kuamini. Amen. Mungu wetu atubariki tunapoondoka. Baba yetu na Mungu wetu uishiye mahali pa juu, tuache miguuni pako tena, tushukuru kwa kuwa pamoja nasi tangu wiki nzima mpaka sasa hivi. Asante kwa sabato ya kipekee ambayo tumeweza kuona, jina lako litukuzwe. Asante kwa kipato haya umetumia kule, jina lako litukuzwe. Na asante Baba yetu na Mungu wetu kwa kuwa umekuwa mwema kwetu siku zote, jina lako litukuzwe. Asante kwa hali ya anga nzuri na utulivu kwa nchi yetu, jina lako litukuzwe. Asante kwa nafasi tena umetupatia tupate kwa miguuni pako, jina lako litukuzwe. Baba yetu na Mungu wetu, tunapoenda kukula na mali kutoka kwako na kualika pamoja nasi toka mwanzo mpaka mwisho, tusamehe dhambi zote ambazo tumetenda kwa mapenzi yako, ili tuweze kubariki machoni pako. Ni ombi letu katika jina lako Yesu tunaomba kuamini. Amen. Wimbo namba 168. 168, yes. Tarumbeta ya mwana itakapolia mara milele itakapobatuka, Jina yaitwa niweko. Okay, twende.
Tarumbeta ya Bwana itakapolia mara, milele itakapopambazuka, nao waki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo liweko. Majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo liweko. Siku ile watakatifu watakapoamka na kuondoka humu kaburini, watakapokusanyika makaoni kule juu, majina yaitwapo liweko. Majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo liweko. Tutende kazi kwa Yesu mchana kutwa kwa bidii, tutangaze kote pendo lake kuu. Nayo kazi itakapotimika hapa chini, majina yaitwapo liweko. Majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo liweko.
Amen. 153. 153. Fikira moja tu kurejea tena, nimekaribia mbingu zaidi ya jana, karibu. Okay, twende.
123.
Fikira moja tu
153.
Kurejea tena, nimekaribia mbingu zaidi ya jana,
Karibu,
karibu na kwetu mbingu, karibu na kwetu sasa, nikuone karibu,
karibu
na kwetu na kwenye makao,
Kiti
kiti cha enzi cha Mungu, pahali pa mto,
karibu,
karibu na
kwetu
mbingu, karibu na kwetu sasa, nikuone karibu.
Kamilisha
Yesu kuamini kwangu, nikifika mwisho wangu, nikuone karibu.
Karibu, Na fursa hii kumkaribisha mtumishi apate kuleta wazo la jioni. Karibu.
Asante.
Msomaji wetu tena hii Biblia, msomaji wetu kama tusomea neno. Wapi yule msomaji wetu? Hapa hapa. Okay, kitabu kile.
Bwana Yesu asifiwe. Ni sabato nzuri Mungu ameweza kutukirimia, ni baraka ya kipekee. Kwa sasa tutaweza kupata ombi ili tuweze kuendelea na neno. Jana tuliweza kuangalia machache usiku, tukaweza kuona Mungu aliumba mbingu muda wa siku 6 na siku ya saba akaweza kupumzika, na leo ndio tunakuja kuangalia pointi chache ambazo tutaweza kusikia siku ya leo. Tutaomba. Baba yetu tupendaye sana, jina lako litukuzwe lihimidiwe milele zote. Naomba tunenee jioni ya leo uweze kutujulisha yaliyo ndani ya maandiko yako matakatifu. Roho wako Mtakatifu awe kiongozi, aweze kutawala mioyo yetu ili neno hili liweze kupata nafasi. Mapenzi yako yatimishwe, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kuanzia kitabu ni kile cha Mwanzo, Mwanzo 2:1. Mwanzo 2:1, hapo ningeomba tuweze kuanzia. Sawa. Kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 10. 2:1. Ehe.
Basi mbingu na nchi zikamalizika
Basi mbingu na nchi ikamalizika.
na jeshi lake lote.
Ehe.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Endelea. Akafanya ehe. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu mwenyewe ndiye tunaangalia, tunaona ndiye aliweza kufanya mbingu na nchi, na baada ya kuumba mbingu na nchi, siku ya saba akaweza kuachana na kazi yote aliyoifanya, akaweza kustarehe. Na ndivyo kwa maana anatuambia hata sisi tuweze kuikumbuka siku hiyo katika vizazi vyetu vyote, katika kitabu cha Kutoka 31 mstari wa 16. Tumeona Mungu mwenyewe ndiye aliyeanza na hii Sabato, kitabu cha Kutoka 31:16. Natoka Mwanzo unafika Kutoka sasa. Hiyo ndivyo ningekuomba.
31:16.
Ndio.
Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishi
Nimeshika.
Ndio nisomee.
kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato.
Rudia hiyo haya tena.
Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato
Kwa hiyo wana wa Israeli wataishika Sabato, endelea,
na kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote.
na kuiangalia hiyo Sabato na kuiangalia sana katika vizazi vyote. Si kuiangalia tu, ni kuiangalia sana katika vizazi vyote, all generation, katika vizazi, hata wakati huu tuko kizazi, si ndio? Na kuna vizazi, generation ambayo tuko sasa, tunasikia generation zote. Kuna wakati generation zilifika zikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Generation hazijawahi zinaendelea, ikiisha ingine inafanya nini? Inakuja. Sasa Sabato itatunzwa generation hizo zote, na ni Mungu amesauri hivyo, neno amesauri kupitia neno lake. Mstari wa 17 inasema nini?
Hata hiyo njamaliza ni agano la milele.
Ehe, malizia.
Ni agano la milele.
Ni agano la milele. Endelea.
17.
Mstari wa 17.
Ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele.
Ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele. Ishara. Ishara ni nini?
Kitu cha kuonyesha.
Ishara ni kitu cha kuonyesha watu wa Mungu kile kitajulisha ama alama.
Thibitisho.
Ishara tunaweza sema ni thibitisho.
Kithibitisho.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa Sabato ndiyo thibitisho kwa watu wa Mungu.
Ukitaka kujua mtu wa Mungu utamjua kupitia Sabato, kwa maana ameshika Sabato, kwa maana hii ndiyo ishara kati ya Mungu na watu wake. Na yule mwovu na yeye watu wake watajulikana wakiwa wameshika Sabato ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba tuweze kuenda kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8. Kutoka 20 mstari wa 8.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Siku sita fanya kazi,
Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote,
utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana.
lakini siku ya saba ni Sabato ya nani?
Ya Bwana Mungu wako.
Ya Bwana. Sasa hii Sabato tunaambiwa tuishike ni lini na kuanga siku gani? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Luka 24, 23 mstari wa 54 inasema, ya Kiingereza ukisoma inasema it was Friday and the Sabbath was about to begin. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kitabu cha ukisoma Good News 23 mstari wa 54 inasema it was Friday and the Sabbath was about to begin. Hiyo inasema nini? 23:54. Nasoma
Luke 53 23
Luke 23 verse 54. Uone hiyo siku ya Sabato ni ipi? Maana mtu anaweza sema hata siku ya Sunday ni Sabato. Hata bora mtu akiweka Sabato ile atapenda atafanya nini? Naweka. Hivyo kuna watu wanasema hivyo.
It was the day of the preparation and the Sabbath was beginning.
Yaani siku hiyo ya Ijumaa tunaambiwa ilikuwa siku ya maandalizi.
na kujiandaa
Rudia hiyo haya tena.
It was the day of preparation
It was the day of preparation. Hivyo kwa maana mlipewa nafasi uweze kujiandaa kwa sababu ya Sabato.
kwa sababu ya Sabato.
Endelea.
and the Sabbath was beginning.
And the Sabbath was beginning. Sasa hapo ukisoma hiyo Kiingereza ingine inasema and the Sabbath was about to begin. Siku ya Ijumaa ni ya maandalio, na wakati inaisha hivyo tu maandalio yanafanya nini? Yaani Sabato inaanzia. Siku ya maandalio ikiisha, Sabato inafanya nini? Inaingia. Sasa hii siku ya Sabato ndio tunaangalia Ijumaa ikiisha, tunafika siku hiyo inayofuata nayo inaitwa Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo kwa maana hata katika Qur'ani yenyewe Waislamu wenyewe wanajua Sabato ni siku gani, si siku ya Ijumaa. Kama kuna Muislamu wako hapa, ujue siku ya Ijumaa sio siku ya kupumzika, sio siku ya kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Na kwanza sitasema tu kwa mdomo, nitaweza kusoma Qur'ani yenyewe.
Soma hiyo inasemaje? 54 Good News.
Good news iko hapa. Ni vile nimeiacha pale kwa nyumba.
Inasemaje? Inasemaje Good News?
It was Friday
It was Friday
and the Sabbath was about to begin.
and the Sabbath was about to begin.
Begin.
Siku naambiwa ilikuwa siku ya Ijumaa, na siku ya Ijumaa tumeona ni siku ya maandalio na ya maandalishi, na Sabato ilikuwa karibu kufanya nini?
Maandalizi. Kuingia.
Kuingia. Sasa siku ya Ijumaa ambayo ni ya maandalio ikiisha, Sabato inafanya nini?
Naingia.
Inaingia. Ijumaa ikiisha hivyo hivyo tu tunaingia siku ya Sabato, siku ya Sabato.
Sabato.
Sasa swali, je, Waislamu wanajua Sabato ni siku gani? Utaweza kuingia sura inaitwa Sura Al-Baqara, yani chapter 2 verse 65. Chapter 2 65. Chapter 2 verse 65 inasema, na kwa yakini umekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuiheshimu Jumamosi.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe siku ya Jumamosi ni nini? Ni amri, ni amri ya Mungu, amri ya kuiheshimu Jumamosi.
Amri ya Mungu.
Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu, mstari wa 66, 66. Kwa hiyo tukawaambia, tukaifanya adhabu hiyo kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao na waliokuja nyuma yao, na tukaifanya ni mawidha kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Korani yenyewe inatambua siku ya Sabato ni Jumamosi na ni amri ya Mwenyezi Mungu. Hivyo kwa maana wanaambiwa wale watakaovunja siku hiyo watalaniwa. Ni Korani inasema hivyo. Sasa ukiona vile unaona kuna watu wameasi Jumamosi wanaenda Jumapili, hivyo hivyo hata Korani inasema siku ya Sabato ni Jumamosi, lakini hawaendi. Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kuingia sura ya 4 aya ya 47. Chapter 4 verse 47. Naona tu nimebakisha dakika kama moja hivi. 47 inasema, enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoyateremsha yanayosadikisha yale yaliyo nanyi, kabla hatujazigeuza nyuso tukazipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalaani kama tulivyowalaani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi. Na amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufanywa. Bwana Yesu asifiwe. Korani inasema siku ya Sabato ni Jumamosi, na watu watalaniwa wale wanaoivunja, na ni lazima amri ya Mwenyezi Mungu kufanya nini? Kufanywa. Na hiyo siku ya hiyo amri ya Mungu tumeona ni kutunza siku ya Jumamosi. Nitaweza kumalizia na nukuu moja ili tuweze kukamilisha. Nitaweza kusoma Qurani chapter 16 verse 124, inaitwa tafsiri ya Baruani. Inasema hakika siku ya Sabato Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe. Qurani katika sura ya 16 aya ya 124 inasema hivi, hakika ni jambo ambalo halina mashaka yoyote, halina doubting. Inasema hakika siku ya Sabato Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo kwa maana kesho utaona tunaanzia saa hii hadi kesho tutaendelea kuitunza Sabato tukiwa katika raha ambayo inakuanga katika siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kukatishia kipindi hicho hapo ili tuweze kuingia na wimbo, tuweze kusimama na wimbo namba 182. Wimbo namba 182. Kesho tutaweza kuendelea na mada
Hii kesho ni asubuhi,
asubuhi. Sawa. Asubuhi tutaweza kuendelea na mada salama. Wimbo namba 82. 82. 82. 82.
ni siku ya furaha. Patia sauti.
Ni siku ya furaha, ni siku ya nuru. Narudia tena. Ni siku ya furaha, ni siku ya nuru. Si? Ni siku
Siku ya furaha ni siku ya nuru,
na sitona raha kuja kushukuru. Leo watu wa Mungu wadogo wakubwa, ukaribia mbingu lililo
leo watu wa Mungu wadogo wakubwa, karibia mbinguni lilo baraka.
Leo ndiyo bandari na siko wasili, ndiyo bustani nzuri ya nyingi fadhili.
Leo ndiyo bandari na siku wasili, ndiyo bustani nzuri ya nyingi fadhili.
Kijito cha baridi kimefanywa ziwa, na kiu ikizidi twanywa maridhawa.
Kijito cha baridi kimefanya ziwa, na kiu ikizidi twanywa barida. Leo ngazi nawe ifikayo,
Leo ngazi na wewe ifikayo juu, mawazo na yasiwe ya duniani tu.
mawazo yasiwe ya duniani tu.
Leo ni kujilisha chakula cha mbingu na
Leo kujilisha chakula cha mbingu na kujifurahisha Kwa mambo ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kuomba tuweze kuchangia nafasi yako. Baba yetu utupendaye sana, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote, kwa kutupea uhai ambao umeweza kutukirimia, amani ambayo umetupa, chakula, kinywaji na ukaweza kutupea afya njema. Jina lako lizidi kutukuzwa milele. Tunapoendelea na sabato yako takatifu siku wote, zidi kutulinda, na pia asubuhi tunapoendelea, zidi kutujalia tuweze kuwa na uwepo wako. Yote yatendeke kwa mapenzi yako, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru.
Amen. Basi tutarudi kusanyika pamoja baada ya chakula. Hata saa 2:30 tutakutana tena pate kuomba pamoja.